Wastaafu watarajiwa. Mpango huu wa mafunzo kwa wastaafu watarajiwa wa mfuko hufanyika kila mwaka kwa lengo la kuwaandaa wanachama wetu wanaokaribia kustaafu waweze kutumia pesa zao vyema katika uwekezaji wenye tija ili kumudu maisha mapya ya ustaafu. Tangu kuanzishwa kwake mwezi Agosti mwaka 2018, semina hii kwa wastaafu watarajiwa ni semina ya tatu, hivyo kufanya jumla ya wastaafu watarajiwa na ambao wanatarajiwa kufikiwa baada ya kukamilika kwa semina hii kuwa wastaafu 3340. Mfuko umekuwa na utaratibu wa kutoa elimu kwa wanachama wake wote, ambapo katika mwaka wa fedha 2023/24 jumla ya waajiri 746 kati ya waajiri 981 walifikiwa, na tayari katika mwaka huu wa fedha mwaka 2024/25 jumla ya waajiri 207 kati ya waajiri 878 wanatarajiwa kufikiwa. Mfuko una jukumu la kuandikisha wanachama, kukusanya michango, kuwekeza michango katika maeneo yenye tija na kulipa mafao kwa wanachama. Mfuko unalipa mafao mbalimbali yaliyoainishwa katika sheria kama vile mafao ya uzeeni, mafao ya ulemavu, mafao ya kifo, mafao ya tegemezi, mafao ya kukosa ajira, mafao ya ugonjwa na mafao ya uzazi. Mafunzo haya yanalenga maeneo ya uwekezaji katika viwanda vidogo vidogo na vya kati, uwekezaji katika masoko ya fedha, kilimo, biashara na ujasiriamali kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wastaafu watarajiwa, kwa mwaka huu wa 2024/25 pekee mfuko unatarajia kuwalipa mafao ya uzeeni wastaafu 11,622 ambapo ni jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 560.79. Mfuko tangu kuanzishwa kwake tayari umelipa jumla ya mafao yenye kiasi cha shilingi trilioni 10.46 kwa wanufaika 310,458.
Kwa hiyo niwashukuru sana PSSSF kutoka makao makuu, lakini hususan walioko Mbeya kwa kuwa ndio taasisi pekee ambayo haijawahi kunizalishia malalamiko ndani ya wilaya hii. Zipo nyingine pengine kwa kukosa ufanisi mzuri huwa nakuta watu pale kila Alhamisi wamejaa pale ofisini kwangu. Kwa hiyo matokeo yake mimi nafanya kazi za wale. Sasa lakini kwa kesi ni tofauti kwa PSSSF kwa hapa Mbeya, huwa hawazalishi malalamiko, hali halisi, maana wapo wastaafu waliotutangulia tumeishi nao huko mtaani, tumeona maisha yao, wako waliopatia na wako ambao hawakupatia. Kwa hiyo sisi katika kipindi chetu cha kuishi na kufanya kazi lazima tumeona mengi, lazima tumeyaishi mengi. Na waliostaafu waliotutangulia ni ndugu zetu, ni baba zetu, ni wajomba zetu na kadha wa kadha. Hivyo kwetu sisi kustaafu kuwe ni baraka na si vinginevyo. Mbeya oye! Lakini la pili, nimeshukuru kwa hoja ya mwisho aliyosema kaimu mkurugenzi kwamba pamoja na mambo mengine wameleta pia wataalamu wa lishe. Haina maana hatuli vizuri, hapana, lakini kukumbushana umuhimu wa lishe bora kuendana na umri tunaouendea ni jambo jema na la muhimu sana kwa kipindi hiki. Kistaafu kuna kile kinaitwa kiinua mgongo ambacho mfuko huu ni moja ya mifuko inayodili na huduma hiyo, na lengo la huduma hii ya PSSSF pamoja na mifuko mingine ni kuhakikisha wananchi wanakuwa na maisha bora kipindi wapo kazini na baada ya hapo. Na niwaombe wenzangu, hii ni mawazo yangu mimi, tujikite zaidi kuangalia kile tunachokiweza. Umri ulionao unatakiwa, hautaki stress nyingi. Unatakiwa umeshakuza familia, wengi tuna wajukuu sasa, unatakiwa tuwe na kitu kinaitwa happy ending. Knowledge ya mtaani ile, kwa maana ya kinachoendelea kwenye shughuli za kila siku, wengi hatuna, tulifungwa na kazi, ishia kuingia kwenye mikono ya matapeli kwa sababu ya kukosa taarifa sahihi au kumwamini sana yule ambaye Unamwamini.
Furahia semina hii kwa sababu mafunzo haya ni muhimu sana, kwa sababu wengi tumeona kwamba baada ya kustaafu maisha yao yanakuwa yamebadilika sana. Wengine wamefanikiwa sana, lakini wengine wamefeli. Kwa hiyo mafunzo kama haya ni ya muhimu sana. Nawashukuru sana PSSSF kwa kuliona hili na kulileta kwa wastaafu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.